Hii ni Habari Kwanza, na jukumu letu ni kuhakikisha tunakuletea wewe mtazamaji habari mbalimbali zinazohusu michezo, lakini pia burudani na matukio mbalimbali yanayotokea ndani na nje ya mipaka ya nchi yetu. Lakini kabla ya yote tu nikukumbushe kusubscribe kwenye chaneli yetu ili kuwa wa kwanza kupata habari hizi. Kulikuwa kuna habari mbalimbali kuhusu watu kuuza viungo vya miili yao, hasa figo. Hili liliibuka sana na kutengeneza hoja kwenye vichwa vya watu. Sasa huko Zimbabwe limeibuka jipya la kuuza viungo vingine vya mwili ambavyo ni vidole vya mikono na vidole vya miguuni. Taarifa hiyo inasema kwamba raia wa Zimbabwe wanauza vidole vyao vya miguuni ili kukabiliana na umaskini. Imesambaa sana nchi mbalimbali za Afrika. Mwanablogi mmoja wa Zimbabwe amedai kwamba biashara hiyo inafanyika katika kituo kimoja cha maduka katika mji mkuu wa Harare, ambapo ukweli wa mambo anasema kiwango cha fedha kinachotumika ni dola 40,000 kwa kidole gumba, 25,000 kwa kidole cha katikati na 10,000 kwa kidole kidogo. Zinatolewa na watabibu wa kitamaduni wakijulikana kama waganga bandia wanaoshirikishwa na uchawi. Hutumiwa na waganga wa kienyeji wanaoheshimika kwa jina la Sangoma kusini mwa bara la Afrika. Utani wa vidole umesambaa kote nchini Zimbabwe, vikichapishwa na alama ya reli Chigunwe, ikimaanisha vidole vya miguuni katika lugha ya Shona, na hivyo basi kuzua ucheshi wakati ambao hali ya kiuchumi imekuwa ngumu sana huko Zimbabwe. Sasa ukweli wa hii ishu ya kuuza vidole kwamba sio kweli kabisa kwamba watu wanauza vidole, bali ni utani tu kutokana na kwamba hali ya uchumi umekuwa mgumu sana huko Zimbabwe. Lakini hakuna hata gazeti moja la Zimbabwe lililochukua habari hiyo, na baadhi ya watumiaji wa mtandao wa Twitter wamelalamika kwamba utani huo unazuia masuala muhimu yanayokabili raia katika taifa hilo ukiangaziwa. Mwanablogi kwa jina la Gambakwe alichapisha mnamo tarehe 28 mwezi Mei kwamba biashara ya kuuza vidole inaendelea katika duka kuu la Ximes Mall. Siku chache baada ya chapisho la mwanablogi huyo, gazeti la burudani la H Metro lilichapisha mahojiano na wafanyabiashara wa soko haramu katika duka hilo, ambao walisema kwamba swala lote lilisambazwa kupitia kiasi baada ya baadhi yao kulisambaza kama utani. Lakini tangu wakati huo wanasema kwamba baadhi ya watu wamekuwa wakielekea katika duka hilo la Ximes kuulizia kuhusu biashara hiyo kufuatia uvumi huo. Watumiaji wa mtandao wa Twitter kutoka mataifa kadhaa ya Afrika ikiwemo Nigeria na Uganda walianza kuchapisha kwamba raia wa Zimbabwe wameanza kuuza vidole vyao vya miguuni kwa maelfu ya madola. Kituo kimoja cha redio nchini Kenya pia kilichapisha ujumbe wa Twitter kikidai zilikuwa habari ambazo hazijathibitishwa, wakiuliza mashabiki wao ni kiungo gani cha mwili wangelipendeza kuuza. Habari hizi za kuuza vidole sio kwamba ni kweli kwamba watu wanauza vidole, bali ulianza kama utani tu, na mwisho wa siku taarifa zikasambaa kila kona, wakizungumzia jinsi gani unaweza kupata pesa kwa kuuza vidole. Unafikiri hili swala litaendelea mpaka wapi? Na ukweli wa mambo haya ni nini? Je, kuna biashara ya siri ndani ya watu wanauza vidole, ama ni bla bla ambazo watu wameamua kuzijenga huko Zimbabwe kutokana na uchumi kuwa mgumu, ambapo mwisho wa siku imepelekea watu kuwa na hofu, wengine kuwaza kwamba na mimi niende huko Zimbabwe nikauze vidole ili niwe bilionea? Maana clip nyingi mtandaoni zinasambaa kuonyesha watu wengi kuonekana kwamba wanahitaji kwenda huko Zimbabwe ili wauze vidole vyao. Hii ni Habari Kwanza tu, nikukumbushe kwamba sisi jukumu letu tu ni kuhakikisha tunakuletea habari kama hizi. Uendelee kufuatilia Habari Kwanza ili kupata habari hizi. Habari Kwanza, habari kwa wakati. Jina langu ni Singo Kimbwereza.